Na mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia, na mwenye macho haambiwi tazama. Katika hatua za uumbaji wa kitu chochote ni utaratibu. Bila utaratibu hakuna uumbaji. Kuvunja utaratibu ni kusababisha vurugu. Hali tulionayo nchini ni ya vurugu, ambapo wananchi wamejawa na hisia za hofu, hasira, hamaki na uchungu. Hisia hizi hasi zinasababisha au zimesababishwa na unafiki wa kisiasa, ubinafsi, uonevu, ukatili, uongo, ubabe, kiburi na ubadhirifu wa mali za umma, nikitaja kwa machache, unaofanywa na wachache dhidi ya walio wengi. Hisia za aina hii husababisha ukungu katika fikra za wahusika na kudhoofisha uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Katika kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi mkuu, tunahitaji utulivu wa fikra. Utulivu wa fikra unakuwezesha unakuwa na utulivu wa ndani. Ukiwa na utulivu wa ndani unakuwezesha kuwa na maarifa, na unatumia maarifa hayo ya kuwezesha kupata hekima ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, katika vurugu utu wa mwanadamu hudidimizwa na dhamiri yake hupofushwa na kusababisha kushindwa kuheshimu thamani ya uhai. Hapo ndipo uovu wa umwagaji wa damu hutokea kama inavyoendelea nchini. Tunaona kuna matukio ya utekaji, uuaji na utesaji wa aina mbalimbali ambao wameshapitia kwenye madhila ya aina mbalimbali. Na kabla sijarejea hiyo mifano, nitangulize kutoa pole za dhati kabisa kwa wote waliopata madhila ya aina mbalimbali. Nitatoa mifano michache. Hivi tukijiuliza leo hii, ndugu yetu Profesa Musa Assad alifanya kazi kosa gani? Kutamka tu kwamba bunge ni dhaifu, na ndio lugha ya au ndio taaluma ya mahesabu, yakamkuta yaliyomkuta mpaka akaondolewa kwenye nafasi yake kinyume na katiba. Ukija kwa ndugu yetu Freeman Aikaeli Mbowe, alipoanza harakati zake za kuanza kuhamasisha kuhusu katiba, akakamatwa Mwanza, akatuhumiwa kwa ugaidi. Mwisho wake wote tunajua yaliyotokea. Ukija kwa ndugu zetu Willibrod Slaa, Dr. Willibrod Slaa na wakili msomi Boniface Mwabukusi, walituhumiwa kwa tuhuma za uhaini, treason. Kosa lao kuwa na mawazo tofauti, kuwa na fikra tofauti, wanahamasisha vurugu, wanasababisha uhaini. Kweli. Njoo kwa ndugu yetu Nyagali au Mdude, ile tarehe 1 asubuhi ile May Day tulivyoamka tukaona damu imechuruzika kila mahali. Mpaka leo hii yuko wapi? Kuwa na mawazo tofauti. Deus Soka jana ilinisikitisha sana, nilikuwa naangalia kwenye mtandao, unaona mamake mzazi anamlilia mwanaye, babake mdogo analia, shangazi yake analia. Deus yuko wapi?
Deusi yuko wapi? Wanasema tatizo au msiba usikie kwa jirani usije kwako. Mchungaji Mbarikiwa Mbeya, kuwa na mawazo tofauti tu, kuwa na fikra tofauti. Mchungaji Josephat Gwajima juzi juzi hapa anatoa mawazo yake, mnaenda kufungia makanisa yake. Isitoshe mnanyima hata wale wanaoabudu haki ya kuabudu, ambayo ni haki ya msingi. Tumeridhia tamko la ulimwengu la haki za binadamu, tumeridhia matamko mbalimbali na iko kwenye katiba yetu. Njoo kwenye spika, aliyekuwa spika Job Ndugai, hata hujui lipi ni lipi, mpaka akaondolewa kwenye nafasi yake ya uspika. Tunauliza, je, ni kwa sababu alihoji kuhusu deni la taifa? Lakini wakina Ndugai hawa ndio walikuwa wanatetea uovu wa kila aina katika jamii. Wakina Ndugai hawa japo alipoondolewa, mimi nilienda mpaka mahakamani kutetea. Sio kwamba nilikuwa natetea Job Ndugai Agustino, lakini kuwa natetea ule utaratibu wa namna gani alivyoondolewa kwenye nafasi yake, sababu tunazidi kulivuruga taifa. Njoo juzi juzi hapa tarehe 30 ya mwezi, kwa tarehe 30 ya mwezi wa 4 kwa Padre Charles Kitima, unamwaga damu yake padri yule, mchungaji yule, kiongozi wa kiroho, kwa kusudio, matamanio ya kutoa uhai wake. Kweli, kwa nini? Kuwa na mawazo tofauti au anahamasisha jamii kujitambua, kuwa na kujitambua, dhamiri zao zikoje, wanahudumiaje jamii. Njoo kwa Ali Kibao, anatolewa kwenye gari mchana kwenye basi, mpaka unaenda kukuta ametobolewa macho, uhai wake ukatoweka. Kosa lake mpaka leo hii hatujui anatuhumiwa kwa nini. Juzi Humphrey Polepole ametoa mawazo tofauti. Tumeona dada yake ametekwa mpaka kamanda wa mkoa wa kanda maalum ya Dar es Salaam akatoa tamko, sijui amepatikana, mambo mengi. Lakini wakina Polepole hawa ambao walihamasisha, nakumbuka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020, swala la kumaliza mchakato wa katiba lilikuwa ndani, lakini walikataa na wakawa na jeuri kubwa tu. Lakini kwa leo ninampongeza kwa sababu amejitambua, na ninukuu au nikope maneno ya Askofu Bagonza, anasema ametoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, ametoka kwenye usauli ameenda kwenye Paulo kwa wale wa Kristo. Maneno ya Askofu Bagonza. Mheshimiwa Tundu Lissu amepigwa risasi ngapi? Kusudio la kumuua kabisa. Amejitahidi, amezunguka huko, yeye amepona. Leo hii anatuhumiwa kwa uhaini. Uhaini wa namna gani huo? Uhaini wa mwisho kufanyika nchi hii ulikuwa jaribio la kutaka kumpindua Mwalimu Nyerere.